Snura hataki ngoma yake yote ipigwe.
Nimeona, mashallah, mashallah.
Ehe. Hataki chochote. Ehe, anasema ukipiga ukimuongelea kimuziki ni utakuwa ni wewe na Mungu.
Mashallah. Snura kama Snura kama umeamua kuacha muziki, sisi tunakutakia kila laheri. Umeona yasija kaka ya Mfalme Mzee Yusuph hapa.
Ndio maana tulikuwa tunatoa tahadhari.
Mfalme Mzee Yusuph alikuwa hataki hata tupige alamba alamba.
Alisema nawachia laana, unakumbuka?
Alikuwa akiniangalia mimi usoni anasema sitaki kuangalia bwana, anaangalia chini.
Anaangalia saizi anakutazama vipi?
Sasa hivi tunaangaliana, tunakodoana uso kwa macho, macho kwa macho. Kwa hiyo jamani, kama kweli umeamua kuachana na huu ulimwengu wa kidunia, umeamua kumfuata Mwenyezi Mungu, sisi tunasema kwamba insha Allah Mwenyezi Mungu akujalie, hatutapiga nyimbo zako, na wengine msifanye makusudi kupiga nyimbo zake jamani.
Ehe, na anasema pia,
Lakini baadaye tena msije mkasema oh, ilikuwa ikawa. Mungu akutoe katika hiyo.
na anasema kabisa picha zake ambazo yuko utupu hataki zifanye nini?
Zipigwe, zionyeshwe.
Zionyeshwe, yani mtu aposti.
Sasa wabongo walivyo sasa hivi ndio wataanza kuzitoa sasa. Wabongo walivyo ndio sasa hivi wataanza kuzitoa. Acheni, hataki mwenyewe.
Na anaomba pia akifariki Dida, yani siku akifariki akitangulia mbele za haki, usiweke picha yake kwenye Instagram RP Snura.
Akifariki ndio.
Wewe nenda tu jukumu lako, nenda kamzike kamstiri basi.
Tusimposti.
Asipostiwe.
Haya sawa ndugu yetu.
Si umenielewa vizuri?
Hatutaki tena tusikie nimerudi mjini. Kama umeamua kukaa kijijini, endelea kukaa kijijini, mjini waachie wenyewe.
Amerudi?
Mjini.
Yeah.